Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mjini Mwanza wamewaomba wazazi na walezi kutimiza wajibu wa kuwapatia watoto wao mahitaji muhimu ya shule ikiwemo sare pamoja na vifaa vya kujifunzia ili kuinua kiwango cha elimu. Wanafunzi hao kutoka kwenye shule za msingi Malulu, Igelegele na Igogo pamoja na sekondari za Nyakurunduma na Mkuyuni wamesema kuwa ukosefu wa mahitaji ya shule pamoja na utumikishwaji wa watoto umekuwa kikwazo kikubwa kwa baadhi yao katika kupata elimu. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa kamili.
Baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kutoka kwenye kata za Muhandu, Mahina, Pamba, Igogo na Mkuyuni mjini Mwanza wakiwa kwenye mdahalo unaolenga kujadili baadhi ya changamoto zinazochangia baadhi ya watoto kushindwa kupata elimu.
Tunavyojua familia zetu nyingi ni maskini sana. Kwa hiyo ule umaskini unampelekea mtoto kutopata huduma zake za msingi kama vile kukosa elimu.
Anamweleza baba, nimeishiwa daftari fulani. Baba anamwambia nitokee hapa, mimi sina hela ya kununua hilo daftari, subiri siku nyingine.
Mdahalo huo ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la kuhudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu la SOS umetumiwa na baadhi ya wanafunzi wa kike kulia na mila potofu.
Mila zingine kuta anasoma kama ni kusoma ni mwisho darasa la saba, darasa la saba ni kuolewa. Kwa hiyo mimi nakuwa ni hiyo ndio changamoto nimeikuta kwamba nikimaliza shule darasa la saba hiyo lazima niolewe.
Kunakuwa na ubaguzi wa kijinsia. Tunaweza tukaona kwamba kuna mila zingine au familia zingine wanabagua watoto wa kike kwamba hawaruhusiwi kwenda shule.
Kufuatia changamoto hizo, baadhi ya walimu wakawataka wazazi kutimiza wajibu wao katika malezi ya watoto.
Watoto wengi wanaelewa upande mmoja na wengine wanaelewa na bibi zao. Kwa hiyo unakuta anashindwa kujieleza, pengine anaelewa na mama kambo, wengi wanapata shida sana.
Kwa sera kwamba elimu bure wakati mwingine imekuja na madhara makubwa kwa wazazi kutotimiza wajibu wao. Kuangalia hata madaftari kwamba mtoto leo amejifunza nini. Inawezekana hajaenda shule, hata kuja kuulizia tu shule kwamba vile maendeleo ya mwanangu yakoje, wameshajisahau kabisa.
Nao maafisa wa shirika la SOS wamesema kuwa mdahalo huo umelenga kuwajengea watoto uwezo kupitia mabaraza na mabunge ya watoto ili waweze kutambua haki na wajibu wao.
Tunalinda mtoto kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo sisi tunapigania kwamba watoto wapate mazingira salama ya kuishi kwa kujengewa mfumo mzuri.
Tunawahudumia watoto kwa kupitia familia zao, kwa kuwajengea wazazi uwezo, lakini pia tuna shughuli tunazofanya na watoto moja kwa moja.
Akizungumza kwenye mdahalo huo, diwani wa kata ya Mkuyuni Donata Gapi akawa na rai kwa wazazi na walezi.
Ninawaasa wazazi wenzangu tuweze kuwalea watoto kwa makuzi bora, lakini ya kupata elimu, kutambua vipaji vya watoto wao, waweze kuwatendea haki watoto. Kama mtoto anaonyesha kipaji chake ni somo, anapenda kusoma masomo ya sayansi, basi msaidie ili aweze kutimiza ndoto yake.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.